Marko 11:24 inasema, kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kitabu cha Marko 11:24. Narudia tena kwa msisitizo mkubwa. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yamekuwa yenu. Kwa mfano, tupo kanisani hapa, wasikia Bwana akufungulie milango, na wewe unatakiwa useme amen. Maana hiyo neno amen, maana yake unatakiwa uamini kwamba Bwana amefungua nini. Usiseme amina kabla haujaamini neno lenyewe kwamba litakufungua. Mpo ampo? Inasemaje? Labda Biblia yangu mimi nasoma. Someni ya kwenu. Twende moja mitatu.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Huyu ni Yesu mwenyewe. Huyu ni Yesu mwenyewe. Anazungumza na watu, anazungumza na kanisa, anazungumza na kila mtu kwamba yoyote myaombayo aminini mnapokuwa katika kusali, aminini atakuwa yenu. Kwa shida ya kuto kudhihirishwa, ya kuto kutokea, sio shida ya Yesu, ni shida yetu sisi. Umeelewa vizuri? Yaani shida ya kuto kufanikiwa sio shida ya mtu awaye, ni shida yetu. Sikiza nikwambie, unapoanza kutafuta fedha ndipo utajua vita ya kiuchumi imekaaje. Umeelewa vizuri? Na kama ni mwepesi utakaa chini, Yesu nimechoka. Umechoka? Umefanyaje? Sasa unachoka alafu inatokea kitu gani? Sikiza, unapokuwa katika kusali nyumbani kwako, unapokuwa katika kusali kazini kwako, unapokuwa katika kusali kanisani, unapokuwa katika kusali ukiwa umesafiri, Bwana sitopata ajali. Je, waamini kwamba hautopata ajali? Gari likiyumba, tunaondoka, mama yangu, mtoto wangu. Huyu Maria Benile, kipindi nakutana naye kabisa, alikaniambia, baba, kweli ninaombaga watoto wasafiri, lakini baba wakisafiri mimi roho yangu juu nashika mpaka nisikie amefika ndo nakula ugali. Nikasema nao ufungwa nao. Lakini nimemkuta ananena kwa lugha, umenisikia? Nimemkuta ana masomo kwenye daftari lake. Umeelewa vizuri? Sikiliza nikwambie, yoyote myaombayo mkisali, aminini yamekuwa yenu. Unaomba nini leo? Umeomba nini jana? Utaomba nini baadaye? Unaambia Mungu, napiga magoti mbele zako, e Bwana, ninakuja Bwana, hawa wateja uliowaweka kwenye biashara yangu, mbona leo hawaji? Mbona leo wamesimama? Bwana, ninainama saa hii. Bwana, wakusanye kwa neema yako, walete e Bwana, kila kizuizi na kiondoa, kila kipingamizi na kiondoa. Bwana, ninapobeba biashara hii, Bwana, nikaonekane ni nuru, nikaonekane Bwana, hii biashara yako isizingirwe, ikaonekane Bwana katikati ya wateja wangu na wengine ambao sio wateja wangu. Bwana, ninafungua pazia la giza. Bwana, ninaondoa ukungu wote. Mungu anasema huyu tayari anaonekana. Nye msalipo, aminini hayo myaombayo, Bwana atafanyaje? Atayatenda. Na kama si tu kuyatenda, yanatendeka saa hii. Ndio maana tukiomba saa hizi uzima hapa, mtu anapona saa hii. Si ndio vizuri? Sikia niwaambie, imani na maombi ni vitu pacha. Nyumbani kwako unalala, unaamka asubuhi au ule usiku. Sasa nakushukuru Mungu, Nafunga njia za wachawi wanazopitia, nafunga wachawi wasione nyumba hii, alafu nalala. Alafu ukiwa unasema hivi, Mungu niliombaje pale? Ukishafunga ni kama vile umeamka asubuhi, umeenda kazini kwako, alafu unafungua, alafu kuna mlango wako kuna kufuli hivi, ukifunga hauoni kama umefunga? Ukifunga hauoni kama umefunga? Hivi leo si biashara yako, ukifika pale si umefunga mlango, itakulazimu ufanyaje? Ndio uingie, si ndio? Vivyo hivyo kuna maombi, vivyo hivyo kuna mambo yote ukiyafungulia yamefunguka. Biblia inasema hivi, yoyote myatakayo myafanye, litakalofungwa mbinguni limefungwa, litakalofunguliwa duniani nani wakufungua? Unaamka asubuhi, Mungu unasema, Mungu nimwagie baraka, naenda kazini. Haleluya, si ndio? Naenda wapi? Mimi ni mtoto wako Bwana wewe, si ndio? Hapo vipi? Unashangaa unafanya kazi haukutani misukosuko ya nini? Alafu unafunga kazi jioni unasema Mungu nakushukuru. Wewe unakurupuka unavaa viatu kazini. Wewe hatuendagi hivyo bwana wewe. Unasemaje? Kama kuna watu wako chini yako, unawaambia Mungu, watu wote walioko chini yangu siku ya leo Bwana, hakuna mtu atakayeumwa, hakuna mtu atakayeumia, hakuna mtu atakayepata shida. Bwana simama, Bwana angalia, Bwana ninakuomba, ninazitenga mbali nguvu za giza na ninatenga mbali matendo yake. Bwana nakushukuru kwa sababu umekuwa. Nenda kazini. Unawaka muda wote huko hivi na upako. Mama zako ndio unafanyaga hivyo. Sasa mlokole achelewe kuenda kazini, ndio utajua hata maombi kama yanafanyika. Halo. Mama zako wewe unaposali, je, waamini kwamba hayo yote uyaombayo yatatukia? Kwa hiyo amini hivyo. Amini? Sasa usipoamini ni shida yako. Mimi kazi yangu ni kukufundisha na kukuelekeza. Mimi ndio kazi yangu. Umenisikia? Nimesemaje? Na ndio jana nilisema tukija kwa Yesu tutapata maelekezo. Na mtu akienda kwa mganga, sasa ukiwa kwa Yesu ukipokea maelekezo, umeambiwa omba, alafu hiyo inakaa vibaya. Umenisikia? Inakaa nini? Kanisa kama hawaombi, mtu mmoja mmoja kama haombi, maana yake hakutokuwa na matokeo ya Mungu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi bisheni. Usipoomba upewi, na ukiomba usikae tu. Kuna mtu ana imani kali, ana imani kali. Nadhani maandiko yanataka kufanana tu. Jamaa tumalizie. Labda waandike tu, tunaweza kusoma baadaye. Yanataka kufanana. Mathayo 21:22. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, si ndio? Kama huko mbinguni, kama yanavyotendeka duniani wapi? Huko mbinguni. Utupe leo, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe, usituingize bali kwa sababu na nguvu. Hiyo sala inaonyesha baraka, si ndio? Na inaonyesha baraka pia, inaonyesha kumharibu shetani na kuutaka ulinzi wa nani? Wa Bwana Mungu wetu. Hili limekaa vizuri sana. Na yoyote myaombayo katika sala, katika nini? Sala, mkiamini mtapokea, msipoamini. Na yoyote myaombayo katika sala, unaamka asubuhi, Mungu, Nataka kuoa. Sasa ukishasema nataka kuoa, wewe unaanza asubuhi kuchunguza ni muoe nani. Unataka mweupe, unaletewa mweusi. Sasa Mungu hapana. Hapa Roho amenichanganya hapa. Roho wa Mungu afanye. Nataka kuolewa. Mungu nataka kuolewa na mtu anayefanya kazi. Mungu nataka kuolewa na mwenye gari. Mungu nataka kuolewa na mweupe. Mungu anasema subiri nitakunyoosha. Subiri nitafanya. Unakuja kuletewa mtu hata pakulala kwenye kodi inaisha kesho. Alafu ndio unatakiwa umsaidie kodi. Mungu ni jaribu eh. Mbona alianza mapema? Wewe kama unaomba omba mke, acha vigezo. Wewe kama unaomba omba mume, acha vigezo. Nimesemaje? Yaani unamwekea na Mungu vigezo, akija awe na gari. Akija awe amejenga. Wewe umejenga nini? Wewe nyumba yako iko. Akija bwana kidogo awe na kazi kama hana gari. Najua gari tutapata huko ndani. Na ukifuatilia watu wa design hiyo ndani ya kanisa, wanakuwaga mama wa kanisa au baba wa kanisa. Kila atakaye kuja, naona Bwana amenionyesha. Amekuonyesha. Naona kabisa kabisa kuna mguso wa ndani. Nilivyokuwa katika maombi yangu. Maombi yako wapi? Umeshapotezwa hapo wewe. Lokole vina mbwembwe. Haleluya. Kwa maombi lazima yaendane na huku kichwani kuwe vizuri. Una imani, unafanya maombi, lakini na akili iwe sawa. Usiombe na ukampangia Mungu. Mungu, nakuomba gari. Mwaka huu usiishe bila kunipa gari. Nakwambia kabisa. Sasa unamtisha. Nakwambia utaisha na baiskeli huna. Maana Mungu hapendaki mtu akumtisha. Unaenda mbele za Mungu, Baba Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama nyota ngumu vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwe roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Unapiga magoti, Baba Mungu, nasogea mbele zako. Wewe una majira yangu, wewe una muda wangu, wewe una vitu vyangu, wewe unajua nifanye nini. Baba, ninakusihi, nina uhitaji wa hiki, lakini majira hayo sina mimi, ila una wewe. E Bwana nisaidie. Si ndio? Achana mwaka usipite bila unaweza kuisha na hujatendea muujiza na ukaacha wokovu. Mtisha. Unaweza wewe muulize Boni kuna kuoa. Haleluya. Ndio wewe kikaa naye tu muulize. Mwambie vipi Boni? Mwambie ndipo. Aya, kitabu cha Ibrania 11 mstari wake wa 6. Alafu tutamalizia Yakobo ili tuendelee na mambo mengine. Ujumbe huu nilikuwa nasema labda tutaumaliza leo leo, kumbe umeshindikana bwana. Lakini inabidi uishi tu. Hata kama sio leo tutaendelea. Ibrania 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kumpendeza. Kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Lakini pasipo hiyo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini Mungu yupo na uwapa thawabu wote wamwende. Umeenda sasa, unamwendea kwa maombi, unamwendea kwa biashara, unamwendea kwa mifugo, unamwendea kwa ufundi, lazima uamini yupo. Mungu akawafungulie malango ya mbinguni yamwagie baraka katika jina la Yesu.